Okay, karibu sana katika channel hii ambayo tunajifunza mambo mbalimbali au tips mbalimbali kuhusiana na biashara mtandaoni, mauzo, lakini pia maisha kwa ujumla. Kwa hiyo leo nimependa nionyeshe kitu hiki kidogo ambacho unakuta watu wengi hawakifahamu, yaani jinsi ya kulog out email kwenye simu yako. Yaani kwa mfano labda una email tatu kwenye simu au email mbili kwenye simu. Sasa ukawa unataka ulog out email moja au uifute email fulani kwenye simu yako ili uweze kubakiza email moja. Sasa ni namna gani unaweza ukafanya hivyo? Kwa kitu cha kwanza kabisa utaingia kwenye Gmail. Kuna application ambayo inaitwa Gmail. Nadhani kila simu inakuwepo. Kisha baada ya kuingia hapo utabonyeza huku juu, huku kuna mistari mitatu mkono wa kushoto. Utabonyeza hapo. Kisha utakuja hapo kwenye setting. Utabonyeza kwenye setting, watakuletea email ambazo upo nazo kwenye simu. Kwa kama ni moja pia unaweza uka log out ukabaki kabisa hamna email. Kama zipo zaidi ya moja pia unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo unaangalia sasa unataka ku log out kwenye email gani. Kwa mfano labda mimi nataka ku log out kwenye hii email inaitwa Mpangalala Athmani 001. Kwa hiyo nitaibonyeza hiyo email. Kisha baada ya kuibonyeza utabonyeza mistari mitatu huku juu. Hii mistari mitatu ambayo ipo wima. Utaibonyeza hiyo mistari kisha utaenda kwenye manage account. Haya, watakuletea, utaangalia ile email iko wapi ambayo unataka wewe kuifuta. Na maana ni hii hapa Mpangalala Athmani 001, hii ya kwanza hii. Utaibonyeza, then watakuletea neno limeandikwa remove account, uta remove. Uta remove account. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanyaje? Ume log out. Lakini unapokuwa umeifuta hivyo sio kwamba unakuwa tayari umeifuta kabisa kwenye simu. Ukiamua kuirudisha ina maana utakuja utabonyeza, utakuja tu kuna hilo file la Gmail, kisha utabonyeza hapa add account, kisha utafanyaje? Utaendelea na process nyingine. Kwa hiyo kui add email kwenye simu yako inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hivyo ndo namna ya kufuta email kwenye simu yako. Asante sana na karibu sana.